Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa Together Online? Tupo hapa kupenda taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Msoma. Bado anaendelea kumshambulia Dynamo. Hili jina na mimi paka nimeshaamua kuwa namuita hivyo, lakini ni Diamond Platnumz au Nasibu Abdul Juma Simba, kama yeye anavyomuita Dynamo. Anaendelea kuongelea ile show ambayo alifanya siku ya tarehe 31, lakini ni jambo ambalo lishapita. Lakini Ostaz Juma na Msoma yeye hajakubali alipite hivi hivi, anaendelea kuliongelea kwa mapana zaidi, akijaribu kuelezea jinsi mambo yalivyokuwa, na watu wanasema kwamba ile show ilikuwa ni kali, lakini kwa upande wake anasema kwamba waliokuwa mle ndani wanaosifia kwamba show ni kali ni wale watu ambao walipewa chakula cha bure, ni wale watu ambao walipewa vinywaji vya bure ndio wanasifia kwamba ile show ya kwake Diamond Platnumz ilikuwa ni bora, ilikuwa ni kali kweli kweli. Lakini kiuhalisia ile show haikuwa nzuri. Kwa upande wa Ostaz Juma na Msoma, maoni yake anasema hivyo kwamba ile show haikuwa na ubora wowote wala haikuwa nzuri, ila wanamsifia tu Diamond kwamba ile show ilikuwa ni nzuri kwa sababu tu eti wale waliokuwa ndani walipewa vinywaji. Lakini kwa upande wangu mimi sitaki kuamini, sitaki kuweka comment yoyote kuhusiana na hilo swala. Mimi naamini kwamba show ilikuwa ni kabambe, show ilikuwa ni nzuri. Yeye Ostaz Juma na Msoma anakwambia haikuwa show, ilikuwa ni utopolo. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Ostaz Juma na Msoma ameweza kuiposti. Hapo tuone pia wadau wanasema nini kwenye comment. Licha kuwa wengi wanamtukanaga Ostaz Juma na Msoma, yeye huwa hawezi akastop kuendelea kumwongelea Diamond Platnumz au Simba kama kawaida yake, ataendelea mpaka mwisho. Tuangalie kwanza video hapo mara moja.
Lakini baadhi ya watu unaosema kama wanasifia kwamba wamefanya bonge la show, lazima wasifie baba, kwa sababu pale kulikuwa kuna vinywaji vya bure na chakula bure. Hebu niambie, mtu amepewa chakula bure, amepewa vinywaji bure, akitoka hapa semeje? Kama ni wewe umepewa vinywaji vya bure, umekunywa ndii, umekula, umemaliza, utoke hapo ponde, lazima utasifia. Kwa hiyo watu walikuwa wanasifia kwa sababu ya ile shibe. Bonge la show. Show ziko namna mbili brother. Kuna show ya kuimba mziki na kucheza na kuna show ya mlo. Sasa wauliza hao wanasema umefanya bonge la show, hilo show ni katika show la mlo au show la mziki? Kama mziki hakuna bonge la show, kama ni chakula atakuwa amefanya bonge la show.
Asante sana bwana Ustazi bwana, wasalimie Nairobi, msalimie sana Tanasha.
Asante sana, nitampa salamu zako Tanasha bwana. Baadaye nitaenda kuonana naye, tunaenda.
Kama tuangalie video hapa Ostaz Juma na Msoma akaja akasema kwamba bonge la show, show gani hiyo? Alafu akacheka sana, eti show, bonge la show, show gani hiyo? Alafu akacheka sana. Wasa milioni ngapi kiingilio? Alafu gawia chakula cha shilingi 20,000. Kuwa na akili wewe, acha chuki. Ostaz Juma na Msoma. Sasa mtu atanuaje chakula cha, atamnunuliaje mtu aliyeingia chakula cha 20,000 kwa hela gani alionayo yeye? Watu wote wale wasema kwamba huyu mzee atakufa akimtaja Mondi. Mamae mpuzi, mpuzi kabisa, achana na bosi wa watu wenye kumtegemea mshahara mbwa wewe. Watu wanamtegemea Diamond kwa kila kitu, alafu wewe kucha kutwa kumtukana baba wa watu, hana hata kosa. Wanasema kwamba ila huyu mwanaume huyu una shida kweli, yaani una shida sana, unateseka na maisha ya watu, kucha kutwa Dynamo Dynamo. Kwani shida yako ni nini? Basi tuambie tujue kinachokusumbua ni nini hasa, halafu na sisi tutakusaidia, maana inaonekana unateseka sana na Dynamo huyo Diamond Platnumz, kila siku namtukana ya nini sasa jamani? Kwa mashabiki hapa wa Mondi wanamwambia kwamba Ostaz Juma na Msoma, bora tu useme kwamba shida yako ni nini kwa Mondi, shida yako ni nini kwa Simba, uelezee. Kama wanaweza kukusaidia wakusaidie, kwa sababu inaonekana imeshakuwa ni kero sasa. Kila siku wewe unamtukana tu Diamond Diamond kila siku na kosa kile anachokifanya. Yaani lengo lako ni nini hasa? Au wanauliza kwani Diamond ashakosea nini? Maana unamtukana tu bila sababu, unamuongea bila sababu. Basi uongee shida ni nini, alikukosea nini mshikaji, tujue. Kama ni kukusaidia wakusaidie. Maana unatukana sana hadi sio vizuri, unatukana mno hadi sio vizuri.
Wasema kwamba ila huyu we baba wewe ushagarogwa unatembeaga na majini. Wasema kama huwa huna cha maana baba mwenye, wewe mwenyewe fanya kazi. Huyu Diamond ameshindikana, humwezi kwa chochote. Yaani kama Diamond alimshindwa kwa uchawi na kwa pesa, wewe ni nani umuongelee Diamond alafu utegemee utamuwini? Hata siku moja huwezi. Wasema tafuta shughuli ufanye, unajizalilisha bwege wewe. Wasema wewe tunakuelekea naona atakuja Diamond akufilimbe bure. Mjinga wewe, hauna akili, haujiheshimu. Wasema sasa shida ni nini? Sisi mambo ya pesa, Mondi pesa anayo, unahangaika bure. Na Mondi kila siku unazidi kumuongelea, unazidi kumpa tu baraka za bure. Wewe ongea unavyoweza, lakini usitegemee maneno yako yatakuja kumshusha Diamond. Ameshakutana na maneno mengi zaidi ya hapo, toka anajitafuta mpaka leo hii kashatukanwa sana, kadhalilishwa mno, lakini hajawahi kushuka zaidi ya kuendelea kusonga mbele kama injili ya Yesu. Wanasema kwamba alafu na wewe unajiona una akili, kumbe ni mpuuzi tu. Unakaa unamwongelea Mondi, Mondi, Mondi kila siku Mondi, wewe hauna akili vizuri. Wanasema huyu pia apewe kazi pale Wasafi Bet kama mwenzake Chibaba. Hii sasa ni chuki binafsi. Mimi niko Konde Gang lakini simpendi hata kidogo. Kila siku anamtukana kijana wa watu. Huyu anataka kama vile Chibaba alivyokuwa, alikuwa akimtukana Diamond, kumbe alikuwa anatafuta nafasi pale. Alipopewa dili tayari ameshatulia sasa hivi, ameshakuwa ni mtu ambaye anamsifia tu Diamond kila siku. Na huyu naye wampatie tu kazi apunguze chuki na makasiriko. Kwa kwani huyu ndo alikuwa anatajwa kwenye ngoma Ustaz Juma na Msoma au sio huyu? Pesa zimeishia wapi? Anaanza kusumbua watu sasa hivi. Atakuja kufa vibaya huyu mbwa. Ustaz Juma na Msoma mtu wa watu bwana. Enzi hizo anamsifia kina PNC kwamba alikuwa ni mtu wa watu, lakini siku hizi mambo anakuambia sio anayofanya, wanasema sio mazuri. Wanasema wewe mzee kweli ni mpuzi sana. Wanasema kwamba da, wewe mzee wenzako walipokuwa wanafanya kazi ulikuwa unafurahia kutajwa kwenye nyimbo. Sasa uzee umekukuta, umekuwa cha wakati wazee wenzako wanakula pensheni saa hizi wewe unateseka. Unabakiza kuongea na kutukana watu wasiokuwa na makosa. Hapo ulipoa unapajua, punguza mdomo, hapa sio bongo sawa. Wasema wewe mwanangu, kwani unatumia simu gani? Wasema kwamba kweli tena huyu mzee atakufa kwenye akiwa kinywa wazi, tena atakufa kwa pressure. Wasema kwa kweli anasikitisha sana. Nikimwangalia huyu mzee na maskini ya Mungu, kipindi chake alivyokuwa anachezea pesa da, alijisahau maskini ya Mungu. Amsameni jamani, bure, hajui atendalo, anaongea tu siku hizi maskini, yani amebaki tu kubwabwaja, yani hana pa kushika, hana mbele wala nyuma. Wivu unazidi kumwangamiza taratibu, maskini anakufa anajiona. Wanasema kwamba KO hapo unajiona umeongea cha maana sana, ipo siku utalawitiwa na watu usiowajua. Niko pale mjinga mkubwa, kucha kutwa ni kumtukana tu Diamond. Kakosea nini wewe baba? Unafuatia maisha yake ya nini? Mjinga mkubwa wewe. Tuache kabisa. Bwana wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tutakula makengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo na comment turn on notification, so kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mitokeli Mr Update wako.